E bwana, mambo vipi mtazamaji BonaTV? I hope uko poa kabisa. E bwana, pembeni yangu niko na DULLVANNY, comedian kutoka Tanzania na watu wengi sana wanampenda. E bwana, inakuwaje?
Poa sana.
Kama naona umeamua kutupa mipunga bwana, eh?
Fresh.
Vijana tulikuwa tunajiuliza mambo mengi sana. DULLVANNY kanunua gari, mara kabadilisha rangi. Baba, hela vipi hizo unazipata wapi?
Amna, unajua unapofanya kazi nzuri pia Mungu pia anazidi kukubariki. Alafu pia hii project ni kwa ajili ya kurudisha fadhila kwa mashabiki. Unajua mashabiki ndio watu ambao wamekuwa wakitusupport ama wakinisupport mimi tangu mwanzo. Kwa hiyo mpaka hapa nilipofikia ni padogo, lakini alhamdulillah na mimi inabidi nigawane nao sasa kile ninachokipata nagawana na wenzangu. Kwa hiyo ni kwenye kurudisha pia fadhila zangu kwao. Yeah.
Poa, mimi namshabikia DULLVANNY tangia kipindi kile ana hata 10 followers. Sasa inapataje hizi pesa kwa sababu mimi mshabiki wake kitambo sana.
Ni very simple, ndo maana nikaweka game isiwe na challenge nyingi ikakuumiza kichwa. Yaani hiyo hela ukiitafuta kama vile bora ukalime. Kwa hiyo ni simple game. Unachotakiwa kufanya ni vitu vitatu tu. Kumfollow DULLVANNY, kufollow account ambazo DULLVANNY atakuwa amezifollow, lakini bila kusahau kumention watu wako watano kwenye comment, yani kucomment watu wako watano kwenye post husika ambayo utaambiwa sasa hii post ndo inashindanishwa. Na inabidi ucomment mara nyingi uwezavyo. Yaani mara nyingi uwezavyo kwa sababu pia mshindi atapatikana kwa bahati nasibu. Ya, kuna namna sisi tutaonesha baadaye jinsi ambavyo mshindi anaweza akapatikana after game hii, nadhani kupita tutaonesha sasa matokeo yake kwamba bwana mshindi tulimtafuta hivi na hivi kawa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo watu tu wawe attention, wacheze game, wafuate sheria zote. Huwezi kujua bwana, 100,000 sio ndogo.
Kia Mungu. Sasa unaniaminisha vipi mimi ni mshabiki wako lakini kwenye kushinda hizi pesa hizi usikute DULLVANNY anawaita washikaji zake huko ndugu zake, bwana fanya hivi fanya hivi uishinde. Unaniaminisha vipi kwamba game itaenda the way ambavyo mmepanga kiuhalali kabisa?
Kutakuwa hamna janja janja kiukweli. Kutakuwa hamna janja janja. Kwa hiyo kila kitu kitaoneshwa, tutatafuta namna ya kuonesha live jinsi ya tunavyopata mshindi na jinsi tutakavyomkabidhi mshindi pesa zake. Kwa hiyo mshindi atapatikana pale pale Instagram na live, yani kabisa tutaonesha, na kuna namna game ambayo yani unajua tu hii kweli. Yani kuna namna sisi tunafanya tutaonesha kwamba hii game mtu akitazama anasema hii bwana hii kweli.
Game itaenda kama muda gani hivi?
Nadhani ni endelevu kwa sababu pia tume target kukua partnership. Unajua mara nafanya kazi of course na watu wengi, na ukiangalia namna ambayo nimekuwa nikifanya kazi na watu kwa experience yangu, unajua unaweza ukawa unafanya kazi na mtu anakwambia nifanyie kazi yangu, unamfanyia kazi yake, lakini yeye anaweza asipate impact. Ushanifahamu? Kwa hiyo hii game pia inawakaribisha pia wafanyabiashara, sawa, kurudisha fadhila zao kwa watu wao wanaowapenda. Ushanifahamu? Kwa hiyo mfano mtu kama BonaTV anataka kurudisha vipi fadhila zake kwa mashabiki zake. Kwa hiyo anakuja kwetu, akishafika kwetu tunamwambia bwana, sasa wewe kama Bona utaangalia unataka kuwapa nini mashabiki zako? Unataka kuwapatia cash au unataka kuwapatia asset, maybe t-shirt. Unajua? Kwa hiyo watachofanya sisi, watatupatia vitu vyao, kisha sisi tutapeleka fadhila zao na zetu. Kwa mfano Bona ametoa t-shirt, sisi tutasema kwa sababu Bona ametoa t-shirt, sisi tutampa marashi. Kwa hiyo tutachukua t-shirt yake tutaambatanisha na marashi. Kwa hiyo mshabiki wa BonaTV pia naye atakuwa ameweza kurudisha fadhila zake kwa watu wake. Kwa hiyo itakuwa kama ni njia ambayo mtu yoyote anaweza bwana mimi na mashabiki wangu, bwana mimi kampuni fulani na mashabiki wangu, lakini kuwafuata hivi direct sometimes inakuwa ngumu. Nifanyeje? Unaweza ukamtumia DULLVANNY kupitia hii kitu. Yeah.
Sawa, tumeona game hapa kwamba ushindi ni pesa. Ukiwa na pesa pale ukifanya game nini umeshinda unapata pesa. Wasafi pale tunaona kina Lilioma kaleta Alteza. Sasa tutegemee tuone zawadi tofauti labda na pesa mzee mbeleni huko, sababu umesema hii ni endelevu.
Okay, yeah, ndio maana nakwambia it depends tu na namna watu ambao pia tutakuwa tunashirikiana nao, partners watakuwa wanataka kurudisha fadhila gani kwa watu wao. Na mtu anaweza akatoa gari tu. BonaTV anaweza akatoa gari akasema bwana mimi mashabiki wangu wiki hii nataka niwape gari. Sisi tutachukua gari tutalichezesha. Yeah.
E bwana, hayo ni maneno kutoka kwa DULLVANNY, comedian ambaye tunampenda sana Tanzania na wanawake bwana kule kuhusiana na zile ishi mapozi wanamfuatilia sana. Sasa cha kufanya kama ni shabiki wake, mfollow na fuata zile sheria ambazo umeambiwa ili kuweza kushinda. E bwana, pesa zipo kibao mwanangu, ila laki moja laki moja zipo nyingi sana. Mimi naitwa Twitch kutoka BonaTV, nipo na DULLVANNY. Fanya hivyo ili uwe mshindi wake kama shabiki yake. I think Next time tutakuwa na mambo mengine zaidi, au sio? We out.